Wataalamu huamini ya kwamba dinosaurs walitokea miaka milioni 230 iliyopita, wakatoweka ghafla miaka 65 iliyopita. Ndege hutazama katika vinasaba vya dinosaurs. Ujuzi huu wa wanyama hao unatokana na visukuku vyao, mabaki ambayo yamekuwa mawe, kama vile mifupa, nyayo, mayai au samadi. Visukuu vya dinosaurs vimepatikana kwenye mabara yote hata Antarctica, kwa sababu waliishi wakati mabara yote yalikuwa bado pamoja kama bara kubwa asilia la Pangea. Hadi sasa spishi zaidi ya 500 zimegundulika na idadi ya spishi zilizotambuliwa inazidi kuongezeka. Kutokana na meno yao imewezekana kutambua chakula chao. Wengine walikuwa wala nyama, wengine wala majani. Wale wakubwa sana wala majani kama vile Apatosauri na Brachiosauri, na hao walikuwa ndio viumbe hai wakubwa kabisa waliowahi kutembea duniani. Wala nyama walikimbia kwa miguu miwili ya nyuma jinsi wanavyofanya watu, lakini pia majusi kadhaa za leo. Kulikuwa pia na reptilia wakubwa walioruka hewani walioitwa Pterosaur, lakini kinasaba hawakuwa karibu sana na dinosaurs. Wengine wakubwa waliishi baharini kama Ichthyosauri na Plesiosauri, hata hao walikuwa kundi lingine. Wanapaiolojia waligundua mabaki yao katika sehemu ambayo kwa sasa inajulikana kama Argentina na kuyajadili kwa undani zaidi kujua habari ya wanyama hao, waliishi katika mazingira gani na mengineyo. Dinosaurs waliishi nchi kavu na kutembea wima kama wanyama wengine. Nyonga zao za kipekee zilifanya miguu yao inyoke na kuweza kubeba miili yao na bila kutambaa kama aina nyingine ya mijusi kama vile kenge, mijusi yenyewe na mamba. Mwanzoni kabisa wanyama hao waliweza kutembea kwa miguu miwili, lakini baadaye baadhi ya wanyama ama kundi la wanyama hawa walianza kutembea kwa miguu minne kama walivyo wanyama wengine, wakiwa na miguu ya nyuma mirefu sana kuliko miguu ya mbele. Kulikuwa na aina mbili za dinosaurs. Walikuwa kubwa sana, wengine wadogo, wengine walitembea kwa miguu minne, wengine walitembea kwa miguu miwili, wengine walikuwa na mbio sana, wengine walikuwa wakitembea taratibu sana, wengine walikuwa wala nyama, wengine walikuwa wala majani, wengine walikuwa na mapembe, wengine walikuwa na ngozi ngumu. Mpaka sasa hakuna anayefahamu kwamba wanyama hawa walikuwa na rangi gani, kwani hakuna hata mmoja akiwa hai ambaye amewahi kuonekana akiwa hai. Ni mifupa yao tu ndio ilionekana, na pia hakuna ajuaye kuwa walikuwa na sauti ya aina gani au walikuwa na tabia zipi, au hata kama mabaki yao hayakuweza kutambulika kama ni ya dume au jike. Dinosaurs kwa sasa hawapo tena kwa muda miaka milioni 65 iliyopita. Inasemekana ni kutokana na kwamba kipindi hicho kulikuwa na milipuko ya volcan, mabadiliko makubwa sana katika ardhi. Lakini theory ambayo imekubalika na wataalamu wengi ni kwamba asteroid iliyodondoka ilisababisha mabadiliko makubwa sana katika tabia nchi, ambayo ilikuwa haiwaruhusu wao kuishi katika hali hiyo na hatimaye kufa wote kabisa. Hii ndio historia fupi ya wanyama waitwao dinosaurs. Hii ni HMJ Wildlife.